Yep, ebane, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ya Powernolojia, ama jina lingine tunaliitaga Tekno Power. Hashtag yetu ya nguvu tunajuaga ni nguvu ya teknolojia. Tunazungumzia teknolojia na nguvu zake. Leo tuna simu yetu pendwa kabisa ambayo kwa majina inaitwa Tecno Camon 18i. Ukija hapa kwenye my phone utaona kabisa kwamba hii ni Tecno 18i. So Tecno 18i, tutawezaje kubadilisha mwandiko kwenye hii simu? Jambo la kwanza ambalo nataka nikwambie, inabidi utumie hii hapa. Hii inaitwa nini? Launcher. Launcher ya kawaida, launcher ambayo inakuja na simu. Kuna wale ambao wanapenda kutumia launchers ambazo haziji na simu. Kwa mfano labda mtu ametumia launcher labda tuseme Nokia launcher au launcher nyingine ambayo yoyote ambayo haiji na simu, hii process itakushinda. Sasa najua kabisa kila mtu ameona hii ndo launcher ambayo inakuja na simu. Sehemu ambayo nataka wewe we click ni hii huko mwanzoni. Ngoja nikuonyeshe. Angalia mshale unapoonyesha. We click ni kwenye hizi dot tatu kwenye ile kona. Dot tatu za kwenye ile kona ndo zitakuonyesha wewe setting ambazo zimejificha. Unakumbuka kwenye zile simu zingine tulikuwa tunaenda sehemu imeandikwa HI, tulikuwa tunaenda sehemu imeandikwa HI theme. Ukienda HI theme unazipata. Sasa kwenye hii simu zile settings zimejificha, unakuja kuzipatia huku kwenye ile doti ambayo nimekuonyesha ambayo ni hii hapa. So ukiclick hii dot utakuta sehemu imeandikwa open themes. Open themes ndio mahali ambapo ukibonyeza unaenda kuziona themes zikiwemo na font ambayo ni mwandiko sisi tunaotaka kubadilisha. Kwa hiyo tuna click hapa open themes. Ikilika open themes tunatafuta mahali pameandikwa discovery. Kwanza umeona utaona kuna themes nyingi. Hapa inabidi uwe una data, bando ni lazima. Kwa hiyo inabidi uwe na data ili uweze kuload hizi themes. Kumbuka ni themes ambazo ziko mtandaoni. So ukishakuwa na data utaona themes zinajilodisha, zinajifungua zenyewe. Kwa mfano sasa nilikuwa sina data, nimewasha data, zinaanza kufunguka themes zangu hizi hapa. Sasa mimi specifically kwa kuwa nataka nibadilishe mwandiko, nitagusa sehemu imeandikwa discovery ambayo inaonekana hapa kwenye hichi kikona huku chini. Hii ni discovery yangu. So nita click discovery. Alafu kila mmoja anafahamu, kama hujui ndio hujui leo, mwandiko unaitwa font kwa lugha ya kisimusimu ya kiinjinia. Kwa hiyo unagusa font utakuta mafonti mengi. Haya ndo maandishi au miandiko ambayo utataka uitumie wewe kwenye simu yako. Nilikwambia uwe na data ili uweze kuidownload. Labda mimi nita download hili hapa limeandikwa Milkota. Hii imeandikwa Milkota ambayo ni hii hapa Milkota, sijui Milkota. So nita click Milkota, then nitagusa sehemu imeandikwa download. Ina simu yangu imeandikwa download ni hii hapa, kila moja naiona huku chini. So na click mara moja tu download. Na click to okay. Na hakikisha data zangu zipo on. After then kitu kita download, itaniambia apply, nita apply, nitapiga neno okay. Kila mtu analiona ni hile hapa neno okay. So then okay. After that nitaangalia, itaniambia use success. Sasa baada ya kuandika use success nitaenda kuangalia, je, mwandiko umebadilika? Yes, umeona huu mwandiko umebadilika. Mara ya kwanza haukuwa ni huu. Sasa wale ambao hawakuona mara ya kwanza, ukariri huu mwandiko ambao ni wa saa hizi, then tuende tukabadilishe mwingine kule. Hapa tunaenda kule kule kwenye font, alafu tunagusa mbele. Ngoja nikuonyeshe zile hatua za kama tulivyoelekezana. Unagusa pale juu, unagusa zile doti tatu za kule juu. Naona hizi hapa open themes. Open themes, then discovery, then font. Yes, after that zitakuja maandishi ambazo ndio hizi hapa, kila mtu anaziona. Then go tubadilishe, tuweke maandiko mbaya baya ambao kila mmoja atasema kweli mbadilika. Tuweke little star ambao unaonekana upo hivi hivi. So tunagusa hapa download, tunapiga okay. Ina kama KB sijui ngapi hivi, acha tu download. Then ukisha download unagusa imeandikwa apply, unapiga okay. Unaambia use success. Twende tukaangalie mwandiko wetu umeshabadilika kwenye setting. Yes, umeona huu mwandiko sio ule uliokuwepo mara ya kwanza. Hii ndio njia rahisi zaidi ya kubadilisha mwandiko kwenye Tecno Especially Tecno 18i. E bana, nimekupa ujanja ili wewe unipe favor ya kusubscribe. Unaachaje sasa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare? Bye, tukutane kwenye video ijayo.